Na dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara, KMC dhidi ya Kagera Sukari kutoka kule Bukoba. Ndio hivyo umekusha anza kwenda kucheza huku sasa. Aweso inatolewa nje, pasi inakuwa ndefu kwenda kucheza kule Ali Ramadhan, cheza na golikipa wake Juma K Juma, Mgongila Raymond, Ali Ramadhan, Juma Kaseja anautoa nje kwenda kurusha haraka Suleiman Abdallah Seseme, wekwa chini kule Aweso. Aweso ng'ang'ana na hiyo Aweso anakuwekwa chini. Haya, free kick inakwenda kuchongwa kuelekezwa lango la KMC, ushawekwa ndani kule, mahesabu anakuwa ni makali mno, anakwenda nje. Goal kick shaweka mbele sasa, anakwenda control Vitalis Mayanga, kashamtangulizia kule Boniface Maganga. Maganga Boniface anaka cross, cheza Benedict Tinoco. Aweso Sangija George inakataliwa, anaondoshwa na golikipa Benedict Tinoco. Wanaanza moja tena na Mwaita Gereza, ni Hassan Isaka. Hassan, wachezaji wawili kwa upande wa Kagera Sugar, Hassan Isaka pamoja na Aweso. Aweso amefunga zile rasta. Gereza Mwaita kishatanguliza nzuri sana, offside. Bendera cha line 1 kiko juu kuashiria Yusuf Mhilu. Sangija, George Sangija kamata Benedict Tinoco. Abdallah Seseme wanapoteza umiliki, wanakuja Hassan Kabunda, free kick. Zawadi Mauya anaambia umecheza ndivyo sivyo, kwenda kumtegea Hassan Kabunda. Zawadi Mauya. Seji Tape. Hey, ule mpira ambao ameupiga Seji Tape, jaribio ambao ni off target. Jitwisho Yusuf Mhilu akataliwa kule na Ismail Gambo. Kuna free kick. Yuko chini Yusuf Mhilu pamoja na Boniface Maganga. Unaweza kuangalia kwa jinsi ambavyo amecheza Boniface Maganga, alikwenda kuupandisha mguu katika miguu ya Yusuf Mhilu. Mashabiki wa Kino Boys, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. George Sangija anaambiwa Abdallah Seseme yuko pale chini, shika nyuma yake. Mwamuzi anaambia nyanyuka bwana Abdallah Seseme. Hiyo ndio hapana lalamika. Mkono ule wa George Sangija uliwahi kwenda kwenye shavu la shamisha mbele huku. Cheza vizuri sana Hassan Isiaka. Aweso kushapenyeza nzuri sana ile Kagera Sugar katika lango la KMC. Mhilu. Yusuf Mhilu. Kona jaribu ambalo anakwenda kufanya Kagera Sugar. Alikwenda kumchekecha Boniface Maganga. Lakini shuti yake Yusuf Mhilu anakwenda kubabatizwa. Kwenda kuchonga Aweso. Aweso anaweka kona ndani kwenda kucheza. Mwamuzi anasema kwa penalty. Haina ubishi wala haina lawama hiyo. Florentina Zabron, mwamuzi kutoka kule Dodoma, aliona kabisa dhahiri wa shahir. Moja namna hii. Haya, Aweso na Juma Kaseja. Aweso anaweka ndani. Aweso. Bao la kwanza kwa Kagera Sugar dhidi ya KMC. Anamhamisha Juma K Juma.
Awa Juma Kaseja na mpira pale kuweka kambani. Fanya bao moja kwa Kagera. Awesu Awesu. Bao moja kwa Kagera Sugar kutoka kule Bukoba. Akiwa anaambiwa jambo. Awesu Awesu Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar. Kwake ni furaha vile vile, ni mwanzo mzuri katika mchezo ambao hakika wakitangulia Kagera Sukari. Awesu Awesu, penalti yake ilikuwa nzuri sana. Na hiyo ndio kona ambayo ilikuwa imechongwa. Alikwenda kudoa kidogo tu Mujwa Huki. Kaseja akaenda kulia, mpira umeenda kushoto. Seji Tape anacheza na George Sangija. Shahamisha upande kwa Ali Ramadhan. Ali aika maji ndani kwenda kucheza, anaondosha Hassan Isiaka. Anakwenda kuchukua tena Ali Ramadhan. Ali cheza na Hassan Kabunda. Ali Ramadhan anashaka maji ndani, nafasi kwa KMC unapita Yusuf Muhilo. Ndosha mpira pale David Chazi Luhende. Seja shaanza tena huko pembeni. Ismail Gambo, Raymond Mgungila. Seji Tape fundi sana huyo, anazuia free kick kuelekezwa Kagera. Hiyo ndio na Msadakta kwenda kukutana na Abdallah Mfuko. Kati anakwenda juu. Akaangalia mkono wake ulikwenda kugongwa. Bado yuko chini. Maganga Boniface. Mwamuzi Jenis Yaruki ambaye jana alikuwa na jukumu zito kweli kweli, mchezo kati ya Simba na Tanzania Prisons. Mashabiki wengine tena ndio hivyo, mikono shavuni. Ismail Gambo, Mayanga kataa David Charles Luhende, feki kuelekezwa Kagera. Haraka haraka washaanza KMC. Seji Tape, Zawadi Mauya anacheza na mlinda mlango wao Benedict Tinoko, Kenya Ali Mwambungu, Boni Maganga, Boniface nzuri sana imepita ile kwenda kucheza, anaondosha Waita Gereza. Peter Samson Mwalianzi anaongezea mwendo huku. Gambo anakwenda kujibu kwa Kenya Ali Mwambungu. Ya Abdallah Mfuko amwekea George Sangija, Ismail Gambo, Kenya Ali Mwambungu, nzuri kwa Boniface Maganga. Boni Maganga anaweka maji ndani kwenda kucheza huku Hassan Isiaka wanakwenda kurusha KMC kuelekezwa Kagera. Mayanga Vitalis kona, kamaji ndani kule anakuja kuondoshwa Kenya Ali Sangija George kisha upiga kofi, mpira unakwenda nje. Abdallah Mfuko, Hassan Isiaka kwenda kucheza, kuna nafasi, shuti ile kwenda kujaribu shuti ile Kenya Ali Mwambungu. Samson Mwalianzi chacheza na Awesu Awesu, chengeza maji ndani kwa Muhilo Yusuf, anapiga chenga mwenyewe Yusuf Muhilo. Zawadi Mauya, Abdallah Seseme, Muhilo, nafasi kwa Kagera. He. He. Wamecheza vizuri Kagera walipokaribia lango la KMC. Pasi alikwenda kutoa Yusuf Muhilo, anajua yeye anakwenda kuwahi sasa. Kabunda anakatiliwa na Hassan Isiaka. Hassan ashaweka pembeni kule, anakimbilia sasa Mujwahuki. Abdallah Mfuko anacheza na Ali Ramadhan.
Juma K Juma, Ismail Gambo, Sangija shamisha huku mbele sasa, anakimbilia Vitalis Mayanga. Angalia cheze na nani? Vitalis yuko pale na walinzi wawili David Charles Luhende na Zawadi Mauya alikuwepo. Naondosha na Boniface Maganga, cross nzuri. Kuna mchezaji wa KMC anaukimbilia Mwaita Gereza. Ana relax kwanza. Kwenda kumbabatiza Hassan Kabunda, wanakwenda kurusha Kagera kwa David Charles Luhende. Kwenda kucheza kwa anaondosha Raymond Mgungila. Muhilu nafasi kwenda kucheza. Kwenda kubabatiza bado Zawadi Mauya. Wana control tena huku Seseme Abdallah. Mjwa huki kashaweka pembeni. Kwenda kuteleza Chaza Karaka, Peter Samson Mwalianzi, David Charles Luhende. Kamata Juma K Juma. Kata Mwaita Gereza. Bado tukashapigwa kikoi na Kenny Ali Mwambungu, cheza na George Sangija. Eneo la katikati Seji Tape peke yake. Ni Raymond Mgungila kwenda kumiliki vyema sana. Mwalianzi. Wametoka Kagera na tayari wamekushaotea. Wamekishaanza tena Yusuf Muhilo. Dakika mbili. Peter Samson Mwalianzi. Shautia tena Yusuf Muhilo. Line 1 kiko juu. Taki mchezo kweli kweli. Martin Mwaliaje kutoka kule Tabora. Imewekwa ndani na Mwaita Shakani kona. Mwamuzi asema hapana, hujatoka huo. Alikwenda kuwahi Juma Kijuma. Raymond Mgungila. Kwenda kurusha Ali Ramadhan kwa Raymond Mgungila. Shapenyeza kwa Hassan Kabunda. Anafuatwa na Juma Said Nyoso. Kishacheza vizuri sana na Raymond Mgungila, mwekea Vitali Simayanga. Kwenda kucheza foul. Vitali Simayanga alikwenda kumchezea namna hiyo. Awesu Awesu. Sio vyema ile. Mashabiki ambao wamehudhuria mchezo wa leo. Ali Ramadhan. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara, KMC dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Kagera, ndio zimekwisha namna hiyo mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Uhuru kati ya KMC wana Kino Boys dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Kagera. Na mabadiliko ambayo wanafanya Kagera Sugar, naweza kuangalia Evarige Sios Mujahuki akiwa anakwenda nje na Nasoro Kapama akiwa anaingia. Gozi ndio liko hapo katikati. Ken Ali Mwambungu akiaminiwa tena kuanza dakika 45 za kipindi cha pili. Je, leo atamaliza dakika 90? Tusubiri tuone. Florentina Zabron mwamuzi kutoka Dodoma, kana kwamba anaiuliza saa yake tuko sawa. Benedict Tinoko kama kawaida yake akiwa anaomba naam. Tayari ruksa kwanza dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya KMC dhidi ya Kagera Sugar. KMC wakiwa hawajapata kitu, Kagera wakiwa na bao moja la Awesu Awesu. Mimi ni Salum Kidede Ulama kama kawaida. Kuanza tena dakika 45 za kipindi cha pili. Kwenda control Zawadi Mauya. Zawadi pembeni kwa Awesu Awesu. Mfungaji wa bao la Kagera Sugar. Awesu shampunguza mmoja, bado anakataliwa. Abdallah Seseme, Hassan Isiaka, David Charles Luhende. Imeshapita nzuri sana ile kwa Nasoro Kapama. Kawai kuondoka, anaweka nafasi nyingine.
Bao la pili kwa Kagera, anaweka ndani mpira pale na kumwacha mlinda mlango Juma Kaseja akiwa hana la kufanya. Peter Samson Mwalianzi anaweka mpira pale katika lango la KMC. Walianza namna hiyo, Nasoro Kapama akaweka ndani, ukamkuta Peter akaweka mpira pale kushoto kwa Juma Kaseja na kuiandikia Kagera Sugar bao la pili. Bao la mapema sana katika kipindi hiki cha pili, kwenda kuanguka kule pembeni na Boniface Maganga. Safari ya KMC katika dimba la Uhuru inaanza kuwa ngumu. Vijana wa Mecky Maxime wakiwa na nawiri tena. Peter Samson Mwalianzi, Hassan Isiaka imefika kwa David Charles Luhende, maji ndani ya nafasi nyingine kwa hey. Ile almanusura wajifunge wenyewe KMC. Ismail Gambo akiwa analazimika kuzungumza na wenzake pale nyuma. Cross ya David Charles Luhende ilimwacha anakwenda kucheza Juma Kaseja. Serge Tape kashaweka nzuri sana sasa, ile wanajaribu kusogea. Raymond Mgungila, shoti mtoto, mpira unakwenda nje, goal kick kwenda kuingia nao Ali Ramadhan, ni kona kuelekezwa Kagera, offside tatu kwa Kagera, KMC ikiwa hawajaotea. Ali Ramadhan anakwenda kuchonga kona kuelekezwa lango la Kagera Sugar, kwenda kuondosha bado Ali Ramadhan kwenda kucheza kina kataliwa anapita Samson Mwalianzi, ndio rusho kuelekezwa KMC, kwenda kucheza Ali Ramadhan pamoja na Peter Samson Mwalianzi. Ali Msengi pamoja na Rehan Kibingu wanakwenda kuingia kwa upande wa KMC. Nani anatoka? Subiri tuone. Wachezaji wawili dabo madabali wanakwenda kuingia kwa upande wa KMC. Amekwisha ingia George Sangija amekwenda nje na Raymond Mgungila. Kapama Nasor. Kapama kashamwekea Muhilu. Anaweka shoti, anacheza kule. Ilikuwa nafasi nyingine kwa Kagera. Alikuwa nzuri sana na Nasoro Kapama. Yusuf Muhilu. Kwa mkwaju ambao ameupiga Serge Tape. Kwenda kumzungusha Hassan Isiaka. Kirahisi anachukua Waita Gereza. Peter Samson Mwalianzi. Peter. Kuna walinzi watatu wanne wa KMC. Peter Mwalianzi anakwenda kuumudu mpira, anapotea Nasoro Kapama. Kenny Ali jaribu shuti ambalo kwenda kucheza na kwenda nje. Piga vizuri sana mpira pale Ali Msengi alikwenda kubabatiza walinzi hawa wa Kagera. Kwenda kutosha mpira pale na Hassan Isiaka. Cheza Beni Tinoko. Maganga Boniface. Kona tatu kwa timu zote mbili. KMC wakipiga kona tatu, Kagera Sugar nao wakipiga kona tatu. Dala Fuko. Cheza Juma Said Nyoso ambao amecheza ndio sivyo. Mpira upigwa kuelekezwa KMC. Kadi ya njano kwenda kuchukua Kenny Ali Mwambungu. Mchezo ambao sio kiungwana. Alikwenda namna hiyo kumsukuma Juma Said Nyoso. Alikwenda kumsukuma Nyoso Hassan Kabunda. Kenny Ali ndio kwenda kuchukua kadi ile ya njano. Kwa upande wa KMC nao wanakwenda kufanya mabadiliko. Salim yeye akiwa anakwenda kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda. Bila shaka Kama amenisikia hivi, Hassan Kabunda leo maji yamezidi unga. Kaenda nje Peter Samson Mwalianzi. Ali Ramadhan kamata mlinda mlango Benedict Tinoko. Peter Mwalianzi tu amekwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Mosi Haji. Cross nzuri sana ile alipiga Ali Ramadhan. Bado anamiliki KMC. Ali Msengi, Serge Tape. Pasi imepita nzuri sana kwa KMC, unaondoshwa. Nafasi ilikuwa kwa KMC kuandika bao la kwanza. Unawekwa ndani, Juma Said Nyoso anaondosha. Mauya kwenda kujaribu Zawadi Mauya. Seseme. Mosi Haji. Cheza na Awesu Awesu. Umepita ule. Mosi Haji kashacheza na Zawadi Mauya. Kashaweka pembeni sasa huko. Yusuf Muhilu. Kuna walinzi wanne, mpira umekataa kupita, anakwenda kumiliki Serge Tape. Rehan Kibingu. Mpira mmoja taratibu mno, Rehan Kibingu. Ali Ramadhan. Salim Aye. Kashaupoteza Mauya Zawadi. Serge Tape. Mwanadada amekaa mwenyewe tu, hataki tabu. Anasikilizia ile mbunge ambayo inapigwa hapa. Huku sasa vijana na Majid Bakari ndio anakwenda kuingia nafasi ya Zawadi Mauya. Ismail Serge Tape ashawahi sasa huko. Rahan toa pasi kwa Hassan Isiaka, wanaondosha Kagera. Wanarudi tena wanamiliki KMC. Nzuri sana ile kwa Serge Tape kwenda kuondosha Juma Saidi Nyoso. Kona kwa KMC. Shaka kona ndani huku sasa. Weka ndani, wanapoteza nafasi hiyo. Salim Aye. Kwa nafasi nzuri sana kwa KMC kuanza kupata bao. Shaka maji ndani, nafasi kwenda kucheza kule Tinoko. Ondosha Abdallah Mfuko, anakwenda kucheza Serge Tape. Kenny Ali Mwambungu wanaondosha Kagera. Hiyo ndio foul ambayo amekwenda kucheza Nasoro Kapama na kumweka chini Abdallah Mfuko. Penyezo ile imepita, anakataa Awesu Awesu Maganga. Bado anao KMC. Rahan Kibingu. Ali Msengi kaunyanyua ndani, wanaondosha Hassan Isiaka. Tik tak ina nafasi kwa KMC, unapotea. Hey. Mpira ulikuwa hutaki kuingia. Alikuwa na namna kucheza Serge Tape, tik tak ile. Salim Aye akabaki yeye na mlinda mlango Ben Tinoko. Tik tak maridadi sana ilikwenda kumgonga Hassan Isiaka. Ulipomrejea Salim Aye, shaweka ndani huku sasa. Kwenda kucheza, anapita Hassan Isiaka, nafasi kwa Vitalis Mayanga. He. Vitalis Mayanga. Sasa sijui, lakini ndio mchezo. Alikuwa anamwangalia Ben Tinoko akaunyanyua ule mpira, goli ilikuwa anapiga miayo, angalia. Nafasi wanapoteza KMC. Abdallah Mfuko, Rehan Kibingu wanasogea sasa KMC kwenye lango la Kagera Sugar. Kenny Ali Mwambungu, Serge Tape.
Tape aweka ndani mara kwanza kwa KMC. Mzaa mzaa tu mpira pale umempita mlinda mlango Benedict Tinoko. Dakika 87 inakwenda, mabao ni 2-1. KMC wanapunguza sasa ile idadi kwa kupachika mpira ule pale kambani. Serge Tape alikwenda kuweka mpira ule pale, angalia kwenda kuwadaa walinzi wawili Hassan Isiaka na Waita Gereza, akauchop taratibu ule mpira na kumpoteza mlinda mlango Benedict Tinoko, na alikuwa kugongwa kichwa na mchezaji mmoja na kumpoteza timing Benedict Tinoko na kujaa wavuni. Ali Msengi, Maganga Boniface, Maganga kashaweka ndani nafasi, cheza kule Ben Tinoko amecharuka sasa KMC. Cross ilikuwa nzuri sana ile, kama sio hodari wa mlinda mlango Benedict Tinoko. Cheza Juma Said Nyoso, dakika 4 zimeongezwa fidia muda ambao umepotea katika mchezo huu wa leo. Shaweka ndani akataa Hassan Isiaka, anajaribu shuti na kwenda nje. Saji Tape. Tape kamata mlinda mlango kwenda kuondosha huko Juma Said Nyoso, kwenda kurusha Boniface Maganga. Na dakika 90 za mchezo huu leo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara, KMC dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Kagera unamalizika katika dimba hili la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, kwa Kagera kupata alama zote tatu kwa ushindi wa mabao 2-1. Na chini kwa timu za Kagera.
Malizika katika uwanja wa Uhuru na baraka za mvua sasa zikiwa ndo zinaanza rasmi baada ya kipenga sasa kumalizika, na tayari niko na makocha pande zote mbili, nikianza na kocha msaidizi Mlage Kabange. Tueleze kiufundi kocha, tueleze kipindi cha kwanza umeonyesha kuzidiwa kiungo, ni nini tatizo?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama na tunakubaliana na matokeo na tuwape hongera wenzetu ambao wamepata ushindi katika mchezo wa leo. Kweli mwanzo tuliingia kwa kucheza kwa tulionyesha kama tuna wasiwasi, lakini tulivyoingia kipindi cha pili tukazungumza na vijana watulie. Nafikiri umeona kipindi cha pili jinsi kilivyokuwa. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepressure lakini tumepata nafasi hatukuweza kuzitumia. Naweza kusema hatukuwa na bahati ya kupata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini vijana nawapongeza, wamefanya kazi kubwa ya kuweza kutafuta ushindi katika mchezo wa leo, lakini bahati mbaya tumepoteza mchezo.
Kipindi cha pili baada ya kufanya zile sabu timu imeonyesha kuwa na uhai. Nini mwambia vijana wakati wanaingia wale kufanya ile sabu?
Ndio mpira jinsi ulivyo. Mwanzo tulionekana kweli katika sehemu ya kiungo tumezidiwa. Kwa hiyo baada ya kuangalia ile makosa ambayo yanafanyika katika sehemu ya kiungo ikabidi tufanye mabadiliko. Wale ambao wamekwenda kuingia tumewatuma waende wakaangalie makosa yaliokuwa yanafanyika, wameenda kurekebisha na kuziba yale makosa, hatimaye mpira ukaonekana kama ni mzuri unapendeza na kuweza kuhakikisha kama tungeweza kupata mafanikio, lakini bahati mbaya muda umekwisha, tumeweza kupoteza kwa bao 2-1.
Pole sana na hujipange kwa wakati mwingine.
Asante sana, hamna shida, kila la heri.
Ah bwana, ndo hayo anatueleza Mlage Kabange yaliyotokea, lakini niko na kocha mkuu Mecky Maxime Kagera. Hongera sana kwanza kwa kupata ushindi ukiwa ugenini.
Asante, tunashukuru.
Imeonyesha kiungo yako ndo kwa maana kwamba safu ya kiungo ndo imekupa matokeo. Hii ilikuwa ni game plan au uliwajua wapinzani wako udhaifu wao walionao ukawatumia ili kuweza kupata matokeo?
Hapana, mpira wa sasa hivi unajua cheza as a team. Unaona, usicheze mmoja mmoja. Kwa hiyo tulijua nguvu yao iko wapi, na ndio maana sisi tuliweka nguvu zaidi sehemu ya kati, na tulikuwa tunacheza kwa plani, kwa sababu hizi ni mechi za nje, huwezi kwa kurupuka ovyo. Tumecheza kwa plani, tukapata goli, tukaja second half, ndio maana umeona tumenani sana, tukasema tuna kitu tayari. Kwa hiyo tulinde vipi? Tulinde huku tunacheza, tunashambulia kwa kushtukiza. Mungu ametujalia tumepata goli la pili.
Hebu tueleze hesabu zile ulizozifanya. Ulikuwa unalenga nini Meki? Kwa maana ya kwamba kuendelea kumaintain ule ushindi wako au kuzidi kuongeza?
Kikubwa ku maintain ushindi na tu maintain possession tu, mpira tuwe nao zaidi sisi.
Hongera sana, tukutakie kila la basi katika mechi zinazofuata.
Asante.
Huyo ni Mecky Maxime ambaye kama unakumbuka msimu uliopita Mecky alilazimisha kwenda mpaka playoff. Kwa hiyo kwa hivi sasa anajaribu kupigana si ugenini wala nyumbani kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri. Langu jina ni Sports Lady Timzo Karugia kutoka katika uwanja wa Uhuru. Neema kama hivi ambavyo unaziona za mvua zikiendelea kunyesha. Mkulima, najua utakuwa umefurahi. Kwako basi Salum Kidedea huweze kuhitimisha matangazo yetu kutoka katika uwanja wa Uhuru.
Nimekupata vyema Timzo Kalugira Sports Lady kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa walimu wa timu zote mbili mchezo wa leo, na ukiangalia shot on target kwa upande wa KMC 5, 3 kwa Kagera, ama shot ambayo yamekulenga lango 9 kwa KMC, 3 kwa Kagera Sugar. Na ukiangalia kona 5 kwa KMC, 3 kwa Kagera. Foul ambazo zimechezeka kwa upande wa KMC 15 kwa Kagera halikadhalika 15, offside ni 1 kwa upande wa KMC, 3 kwa Kagera. Kadi ya njano 1 kwa KMC, Kagera hawajapata kadi, red card hakuna. Umiliki wa kabumbu 51 kwa KMC, 49 kwa Kagera Sugar. Utaweza kuangalia jinsi ambavyo pambano lilivyokuwa dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ilikuwa namna hiyo katika dimba la Uhuru. Full time KMC 1 Kagera Sugar 2. Mimi ni Salum Kidedea, Ulama, bye bye.